Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, leo nitakuelekezeni faida moja na ambayo ni kubwa sana inayopatikana katika Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yangu Muislamu, kama una matatizo, kama una mabalaa, kama una majanga, kama una shida zako mbalimbali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi muelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye Allah, innaka la tukhliful mi'ad, Allah hakhalifu miadi. Kama alivyotuahidi basi na sisi tunafanya vile alivyotuagiza, na sisi tuna imani kubwa kwa Allah kwamba Allah hawezi kukhalifu miadi yake, na dua zetu inshallah Allah atatujibu. Kwa kama una matatizo, kama una mabalaa, kama una majanga, kama una maradhi yako, au kama una shida zako, mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, shida zako zote zitamalizika, kama alivyosema kwenye Qur'ani, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Na sisi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atupe kile tunachokitaka. Inshallah, dumu na adhkari hii au dumu na uradi huu au dumu na aya hii ambayo ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya hii ndugu yangu Muislamu, ukiisoma kwa siku mara 1000, Bismillahir Rahmanir Rahim, chukua mtasbihi wako kama huu, alafu kaa kitako, swali raka mbili kama ni usiku, alafu soma Bismillahir Rahmanir Rahim mpaka mwisho, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa khushu'i na adab na taadhima kwa ajili ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soma bismillah kwa siku mara 1000. Ukimaliza kusoma bismillah kwa siku mara 1000, kisha mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alau mara 100. Ukimaliza kumswalia Mtume mara 100 na bismillah ukasoma mara 1000, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukimaliza hapo, alafu mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwambie ya Rabbi, kupitia bismillah hii na kupitia salatu ala nabii hizi mara 100 nilizozisoma, basi nakuomba unitatulie tatizo langu 1, 2, 3. Lakini hakikisha bismillah mara 1000 ukisoma hizo kila siku, basi shida zako zote kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutatulia. Chukua tasbihi, soma bismillah mara 1000, vuta uradi huu, acha uvivu, alafu mswalie Mtume Muhammad walau mara 100. Kisha peleka shida zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mshtakie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kama alivyosema, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Na sisi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atupe kile tunachokiomba. Na wewe fanya hivyo ndugu yangu Muislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim zisome mara 1000 kwa siku, alafu muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala shida zako zozote. Wallahi lazima utakuja kusema kweli bismillah ina mambo mazito sana. Fanya hivyo ndugu yangu Muislamu kila siku, mpe mwenzako sadaka hiyo ili na wewe upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio faida ambayo nilitaka niitoe kwenu ninyi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubariki sote, mimi mtoa mada na wewe unasikiliza mada hiyo insha Allah. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.